Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nakuuliza vipi swala letu la ndoa?
Tumesubiri muda mrefu.
Usijali mume wangu. Hujui mimi unaniogopesha sana.
Sikuogopeshi, ni kitu cha kawaida tu.
Mimi nilijua tu.
Bana, email imeingia iko safi.
Tutafanyaje sasa? Angalia, yashakuwa makubwa haya, tutafanyaje? Hebu jaribu kumpigia tena.
Huna sura ya aibu wewe. Nikimpigia simu hapatikani.
Kweli mna matatizo. Kakaro utamuonea bure, lakini mna matatizo. Hivi unajua nilikuwa nasikia sikia tu, nasikia sikia tu, lakini siku moja nikaja nikajua kwamba ni kweli. Nikasema labda Kakaro si mwenyewe ndo kaamua. Nasikia shemeji saizi unajivinjari bwana kwa Abduli. Na kasiri kale nakajua muda mrefu kale kasiri tu. Lakini kwa kuwa mimi mnyonge bwana, mama nikaeke moyoni tu. Nimehifadhi tu muda mrefu. Lakini sasa siku zote Mungu amtupi mja wake bwana. Bwana. Nasikia tu Abduli ndio hivyo anajisiana anahudumia hapa. Nakaa najiuliza mbona Abduli hivi hivi? Hizi harakati za kuja na kutoka, kumbe kuna kitu.
Obama.
Naam. Ah, mimi najua tu. Lakini nimeweka siri, nimeitunza siri.
Usimwambie mtu. Usimwambie mama wala usimwambie mtu yoyote.
Kweli eh? Lakini za mwezi 40 ili sijipu lakini. Eti shemeji. Shemeji sijipu. Kwa hiyo jipu limelipuka, umeamua kujitumbua mwenyewe. Haujasubiri kutumbuliwa, sio?
Obama, mimi naomba unisamehe, ila usimwambie mtu yoyote.
Ah. Mimi bana kunyanyasa kwangu kote kwa unanyanyasa, unanitesa, unafanyaje mtoto wa watu maskini ya Mungu? Mimi binadamu kama wewe. Unanitishia kunirudisha kwetu kijijini, sawa. Lakini yote mimi nimesamehe tu. Ingawa najua muda mrefu. Siku moja nikaona kwenye makochi hapa mnajivinjari. Nikaa zangu kimya, siku nyingine kule nje. Ah, akasema bana, kwa kuwa ni shemeji yangu, kwani mheshimu. Lakini wewe ukija tu, Obama, kwa wapi fanya hivi? Takufukuza. Sema sawa. Lakini leo bwana naona shemeji yangu umekuwa mpole, wala usiogope. Mimi siri yangu nimeitunza. Nimetunza. Sawa shem. Kwa na amani eh? Asante. Una cha kuniagiza labda? Hamna eh? Shem. Bye.
Fungua.
Mbona umelewa hivi?
Kwa kweli dunia, ukisikia dunia ya daa, walimwengu shujaa, ndo hii.
Sasa niambie nini shida? Sasa
Why me?
umekuja hivi umelewa.
Wacha nitalala kwenye kochi.
Twende huku ndani ukalale.
Why me? Kwa nini ni mimi? Kwa nini mimi?
Yes.
Kile kiwanja kile, mwanangu, sikutaka nifanye kitu bila kukujulisha. Kwa hiyo nilikuwa nataka niuze kipande ili nisaidie. Kwa sasa hivi sina hela mwanangu. Unielewa? Niuze kipande. Kile kipande kingine utabaki nacho itakusaidia.
Baba, lakini mbona kama nasema mbona kama mapema sana baba kuuza hiki kiwanja? Kwa sababu tunajua kipo karibu na nani?
Eh?
Kiwanda. Ukiuza baba, mbona
Kiwanda hakina matatizo. Kiwanda kile nasikia kwamba watawatoa wale watu kwa sababu wanasumbua Wakazi wote wa pale wanalalamika sasa hivi kwamba wanasumbuliwa sana na kile kiwanda. Kwa hiyo mimi nilitaka tu nikuambie, sikutaka nifanye peke yangu. Umeona? Ah, Abdul.
Yeah, sure.
Maraba, habari?
Salama tu mwenyewe.
Salama kabisa. Ujambo?
Jambo mzee wangu.
Ah, mpaka huku.
Ya, huwa nakuja kula chakula hapo sasa.
Hapa eh? Hata sisi ndo tumepata chakula tu.
Nimewaona hapo. Imebidi nije nikusalimie kidogo.
Sawa sawa, hakuna shida.
Lakini pia nilikuwa natafuta sana nafasi ya kuonana na wewe. Nashukuru Mungu nimeipata ile.
Sawa sawa,
Ndio. Sasa mzee wangu,
Mm.
mimi nilikuwa naomba nichukue tu nafasi hii
Okay.
kukuambia kwamba mimi ndio babake Samantha.
Ha? Unasemaje?
Mimi ndio babake Samantha.
Samantha gani?
Mjukuu wako wewe.
Baba ana kichaa huyu.
Na kichaa mimi vipi sasa?
Abdul, unasemaje?
Muulize vizuri akwambie binti yako.
Sheila. Sheila, kuna kitu gani? Ni kweli anachokiongea?
Ongea na mzee.
Niambie. Eh? Abdul. Mbona siwaelewi? Siwaelewi kabisa unajua. Hivi inakujaje mdogo mtu umezaa naye? Kaka mtu amekuoa. Sheila. Hebu niambie. Ni ukweli? Niambie Sheila. Sasa kwa nini muda mrefu hamjaniambia? Eh? Abdul. Kwa nini mmefanya hivyo?
Mzee, mihangaiko tu ya kimaisha.
Maisha umeacha mpaka huyo ameolewa na kakako. Nini sasa? Mambo gani hamuoni kama mnaniaibisha? Eh, Abdul? Sheila. Mimi siamini. Bado sijaamini. Hebu niambie Abdul. Abdul.
Nakusikia.
Mimi siamini. Wewe babake vipi? Wakati huyu mjamzito mimi nahangaika naye, kwa nini hakujitokeza? Eh, Abdul niambie. Umaskini wa aina gani umekufanya kwamba usijitokeze kwa mwanamke ambaye umempa ujauzito? Sasa mambo gani haya mmefanya? Sheila.
Umefanya nini sasa? Kilichokuleta hapa ni nini?
Kila siku nakwambia mimi nataka kuonana na mtoto wangu usikii. Umeelewa? Na nakwambia kitu kimoja, sawa? Damu yangu mimi haipotei. Damu yangu haipotei. Yaani ndio nakwambia ukweli kabisa. Sawa? Mtoto wangu namtaka na muda sio mrefu mimi nataka kuonana naye.
Mwenzangu.
Yaani siwezi kuamini, roho inaniuma sana.
Namna yachilie tu moyoni, usiwe hivyo.
Unakasirika mpaka unatetemeka Carlos. Hmm? Unakunywa pombe, una nini? Sio hivyo please, nakuomba.
Juu ambacho kitu gani kinaniuma. Nilikuwa nafahamu kinachoendelea. Sidhani kama na ungeweza kuvumilia.
Carlos, hakuna mwanadamu asiyekosea, na sisi wote sio wakamilifu. Unajua yule ni mke wako, ila pia naye ni mwanadamu. Hmm? Unaambiwa kufanya kosa si kosa, ila kutenda kosa ndo kosa. Carlos, rudisha moyo wako nyuma, msamehe mke wako. Sio kwamba wewe ni mtakatifu sana. Hata tunavyofanya hivi mimi na wewe, eh? Yaani hata yeye mwenyewe angejua angejisikia vibaya zaidi yako. Nakuomba Carlos, msamehe mke wako. Rudisha amani ya familia. Please. Please my love, nakuomba. Tulia. Tulia Carlos.
Acha usongee naye please.
Acha niongee naye.
Naomba usongee naye, acha.
Hello. Habari yako Sheila? Mume wako yuko salama, yupo kwangu. Sheila, unatakiwa kuwa na hekima na maneno yako unayoongea. Unajua lakini ulioyatenda. Kwa hiyo unatakiwa kuwepo na hekima. Hautakiwi kuja juu kiasi hicho. Kakate.
Achana naye, ndio nakwambia achana naye, usongee naye.
Basi nisamehe. Carlos. Carlos. Carlos, nisamehe.
Abdul yupo? Wa Abdul! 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 Wewe Abdul.
Mzee vipi?
Tafuta afadhali nimekuona. Wewe kuharibia mtoto wangu maisha wewe.
Punguza tempa kwanza.
Nipunguze nini? Wewe unataka kuharibia mtoto wangu maisha? Eh? Mara kwanza umemharibia maisha, nimekuvumilia. Tena ningekujua muda mrefu ningekuwa nisakufanyia kitu kibaya sana. Umemharibia maisha mara ya kwanza, nimekuvumilia. Siwezi kukusikiliza.
Kuheshimu ujue mzee.
Unaniheshimu? Wewe ungeniheshimu wewe ungeharibia mtoto wangu maisha.
Sasa kwa nini unakuwa mkali hivyo?
Eh?
Kwa nini unakuwa mkali hivyo?
Nakwambia Abdul, acha kufuatafuta mtoto wangu.
Hapa nyumbani kwangu.
Ukivunja ndoa ya mtoto wangu, tutakula na wewe sahani moja.
Nisikilize nikwambie. Sawa mzee, nimekuheshimu kwa muda mrefu. Sawa? Nimekuheshimu kwa sababu nyingi tu. Alafu hapa ni nyumbani kwangu.
Hata kama ni nyumbani kwako, nakwambia kweli.
Ndakufunga.
Utafunga nani?
Ndakufunga.
Unapopitia mimi nimeshawahi kupitia zamani. Wewe.
Nasema hivi, toa mkono wako kwanza.
Nakwambia tena nakuonesha.
Nakwambia toa mkono wako. Ndakufunga.
Wewe.
Alafu hata hiyo serikali yako haitajua kwamba wewe unakaa wapi.
Ah.
Umeelewa? Yaani mzee, mimi sio rangi hiyo unaniona wewe.
Ah, okay. Okay. Okay, tutaona.
Sawa?
Tutaona. Wewe, Abdul wewe.
Unapokuja hapa wewe nakwambia hivi, uje na heshima hapa nyumbani kwako.
Heshima gani?
Ndio nakwambia.
Wewe unaheshimu familia yangu?
Nimekuheshimu kwa muda mrefu lakini hutaki kuheshimika. Sawa? Alafu mimi nilipo ninavyokuambia hivi.
Unasemaje? Unasemaje? Wewe ungekuwa na heshima wewe ungeharibia mtoto wangu maisha. Unajua ulichokifanya mara ya kwanza, unajua ulichokifanya.
Nachoweza kukwambia kitu kimoja.
Unataka kuongea nini? Ongea nisikilize. Ongea.
Siwezi kupoteza damu yangu hata siku hii. Hilo ndio ninaloweza kukwambia.
Na wala siwezi kumwacha mke wangu mimi huku nikiwa na nini. Nilikuwa natafuta mali nimepata. Na mke wangu lazima nitampata na mtoto wangu lazima nitampata. Hilo ndio naweza kukuambia.
Mwongo.
Sasa basi.
Mwongo mkubwa.
Ndio nakwambia sasa basi. Toka nje.
Unasemaje?
Toka nyumbani kwangu.
Natoka.
Nenda.
Dogo.
Na
utanijua. Na udugu wako wewe na Carlos si hujui. Na utaniona.
Wewe usemi chochote kile. Sawa? Alafu nakwambia usirudi hapa.
Ndakutifua.
Uweze kufanya chochote. Mimi na pesa wewe mzee ndakufunga. Kwa watu wengine bwana.
Nakuja. Kaka, kuna tatizo? Kaka, kuna tatizo? Kaka, kuna nini mimi?
Obama, ukimwona mtu yuko tofauti naomba muache. Sawa?
Sasa nauliza kaka, naona
Naomba uniache.
Kaka, si useme kama umevamiwa. Kaka, kama kuna majambazi wamekuvamia, si useme tuite polisi.
Hivi Obama unanielewa ninachokwambia?
Sawa, gari umeacha nje lakini.
Achana nayo gari, kwani siku zote sinakaga nje nikirudi?
Sasa likiibiwa.
Siku zote mbona waibi?
Kaka, likiibiwa kuja kunilaumu mimi unajua.
Obama, napokuambia kitu naomba unielewe.
Sasa nikichukulia siku zote.
Naomba uniache.
Basi naomba funguo nikaliingize gari ndani.
Nakuomba mume wangu nisamehe mume wako. Najua nimekukosea.
Uko sawa mke wangu?
Sijisikii vizuri.
Mjamzito. Tumetoka hospitali leo, amepima amekutwa ni mjamzito.
Alafu alikuja Abdul kuulizia. Kaja Abdul.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani